Nyuma. Wakati Mungu aliumba kwa kutamka, katupa sisi uwezo ule wa kutamka.
Amina.
Shetani anatumia formula ile ile akitaka kuua mtu, kuzoofisha mtu, anatamka.
Amina.
Uchawi sio matunguri kama wanavyosema. Yale matunguri ni ishara, wasema imani pasipo matendo. Kinachoua mtu, kinachoangamiza mtu ni matamko, maneno yanayotamkwa ndio yanafanya kazi.
Amina.
Ndio maana watumishi wa Mungu wanaweza kukufungua kwa kutamka, wanaweza wakakufungia kwa kutamka.
Amina.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Nataka tukajifunze vita ya kiroho kwa dakika chache sana. Mimi mwenyewe napenda, mimi sasa tunaenda nchi za watu, tunajifunza kwenda na time. Mimi hata kwenye ibada zangu nikisema 6 kamili, iwe ni mtu mmoja nasimama. Ndio nikogo hivyo. Huyo huyo aliyoko anasema huyu ndio Mungu alimkusudia apokee hichi.
Amina. Amina.
Baada ya hapo tunaondoka. Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikufundishe mbinu ya kuweza kumshinda huyu adui. Ukisoma kwenye kitabu cha Ayubu, anasema wakati wana wa Mungu wanajihuzurisha mbele za Bwana, shetani alienda pamoja nao. Unajueje tunapokuwa kwenye nyumba ya Mungu, shetani haogopi kuingia kwenye nyumba ya Mungu? Ila shetani anaogopa maarifa. Tunarudi pale, maarifa na mbinu za kiroho. Ukishamjua Mungu, ndio maana Biblia hii imejaa unabii, imejaa ushuhuda, imejaa elimu, imejaa hekima, imejaa kila kitu, utajiri, vyote vimejaa hapa. Namna unavyovielewa na namna unavyovichukua. Kwa nini wana wa Mungu wanateswa na Ibilisi? Wanapotea, yani wanapotea. Kuomba wanaomba. Biblia inasema mnaomba sana lakini hampati. Sio muomba vibaya. Okay, kuomba kuzuri na kuomba kubaya ni kupi? Lazima uishawe tafakari maneno kama hayo. Asema hawa watu wanaomba hawapati kwa sababu wanaomba vibaya. Ukisoma pale wanasema wazitumie katika tamaa zao, sio kweli. Japokuwa moyo wa mwanadamu unageuka. Unaweza kumwambia Mungu, ukinipa hela nitajenga jengo, nitazamini kazi yako. Ukipata mzee unageuza, unaenda kudhamini kazi ya adui.
Amina.
Unaenda kufadhili ufalme wa shetani. Ndio maana vitu vya giza vinajengwa kwa ustadi wa juu, kwa maarufu na vizuri, vinavutia sana.
Amen.
Kwa Mungu kunakuwa loko. Sababu gani? Wakati tulivyoenda mbele za Bwana, Mungu nipatie na mimi tuweze nikupatie. Tunapopewa tunapeleka kufaidisha ufalme wa shetani. Mungu anapofika na tunyamazia. Bwana Mungu ujibu. Kwa mfano, tumetoa ahadi nzuri sana hapa. Lakini kuna watu wengine kwa sababu mtumishi amewaamsha, hebu simame. Kitoka hapa nasema, mimi mwenyewe ndio yeye alinibana. Sikiliza, Biblia inasema usiweke nadhiri. Heri, yani bora usiweke.
Amina.
Ukiweka Mungu ataidai kwako kama dhambi, umemtenda dhambi.
Amina.
Atadai kama dhambi. Ukishindwa kuna mahali Mungu atatoboa, pesa zako zitakwenda.
Amina.
Ili uweze kumtumikia Mungu lazima uwe mwaminifu. Na Biblia inasema mtumishi, Mungu anawatafuta waaminifu. Si Biblia inavyosema? Anawatafuta waaminifu. Kumbe duniani tunaweza kawa wote tunamtaja Bwana. Njoo kwenye swala la uaminifu. Anasema najivunia, asema Daudi, nimenajivunia Daudi, ni mtumishi wangu, ni rafiki yangu sana. Daudi kwa sababu alikuwa linajua kukoroga, likijichanganya linarudi kwa Mungu haraka, linatengeneza. Wangapi wanayonifanyia cheka? Mwisho kumsoma Paulo. Paulo anasema nisije nikawahubiria watu wakaingia, afu mimi nikazuiliwa, mimi nikaachwa. Watumishi wangapi wanaweza kujifanyia check up mbele za Bwana kwamba niko kwenye system nishatoka? Hakuna. Kwenye nyakati hizi tumebaki pokeji pokeji. Okay, nikapokea dunia yote alafu bado nikaenda jehanamu, ina faida gani? Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maombolezo 3 mle mstari wa 5. Hebu tuende pale speed. Kama kuna Biblia hii hapa niwasaidie. Jamani sisi kidogo mimi nilimuomba Mungu neno moja nilipoingia nilipookoka. Naomba nifanye mimi niwe neno. Nikitembea ni Biblia inatembea. Nimeombaga Mungu hivyo nami nijalie hivyo na wote ukiomba inawezekana kwa imani. Mimi naweza nikakusomea Mwanzo mpaka Ufunuo. Ila sio kwamba ninafahamu kwa sababu ya akili. Niliomba. Nasema ombeni na mtapewa. Kitabu cha Maombolezo 3 ule mstari wa 5. Maombolezo 3:5, soma mtumishi wa Mungu kwa sauti wasikie wana wa Mungu.
Amen. Maombolezo 3:5 Biblia inasema amejenga boma juu yangu na kunizungusha uchungu na uchovu.
Yes. Twende.
Amenikalisha penye giza kama watu waliokufa zamani. Amenizinga pande zote hata siwezi kutoka. Ameufanya mnyororo wangu mzito. Naam, nikilia na kuomba msaada, huyapiga maombi yangu.
Uyapinga.
Huyapinga maombi yangu. Ameziziba njia zangu kwa mawe yaliyochongwa, ameyapotosha mapito yangu. Alivyo kwangu ni kama dubu aoteaye, kama simba aliye mafichoni.
Asante sana, naomba keti mtumishi. Tuko pamoja. Huyu ni Yeremia ambaye kwenye Biblia tunamsoma. Mungu alimjua toka tumboni. Akampa asemaje? Kung'oa, kubomoa, kuharibu kisha kujenga. Huyu ni Yeremia, si mnamwona ni nabii mkubwa huyu kwenye Biblia, ni nabii aliyotikisa. Mungu alimpa ile mamlaka kung'oa, kuharibu na kuteketeza. Pamoja na kung'oa na kuharibu na kuteketeza, na bado walienda kumjaribu, walienda kumtest. Pamoja na kubomoa kwako si hatuogopi. Tena kuna maeneo anasema hivi, njoni tufanye shauri juu ya Yeremia na tumpige. Inaongea kwenye Bible. Tutapita baadaye. Anasema hivi, amejenga boma juu yangu, kanizungushia uchungu na uchovu. Angalia kazi ya adui. Kazi ya adui anachofanya, anakuwekea giza hapa juu, anakuwekea kifuniko. Akikuwekea kifuniko, alafu anachofanya anaingiza roho ya uchungu. Ukiwa na uchungu huwezi omba. Ukiwa na uchungu unachoka. Uje kuona mtu jamani, nasikia kuchoka. Yaani mtu amepatwa na mabaya, amesikia tu ghafla mtoto amekufa. Ule uchungu unaingia ta kama msumari pale pale, afu mwili unakupoteza nguvu. Huwezi omba, sema akasikia uchovu, hawezi omba. Wakristo wengi wanatembea kwenye uchungu. Uchungu wa maisha, uchungu wa kumiliki vitu vizuri. Ndipo adui ametutenda kwa akili. Kitabu cha Kutoka 1 mstari wa 10 anasema hivi, tuwatende kwa akili wasije wakaongezeka. Hata kumbe Biblia, shetani akitaka kututenda anatutenda kwa akili. Kama wewe ni msomi atakuja kisomi. Atakuja kisomi. You know, hapana kuomba sana. Mungu tukishamwamini Mungu inatosha. Umetendwa kwa akili. Baada hamna mambo yasogei. Oh, hujui Biblia anakujia kwamba simeandikwa. Unajua we lala tu, sio unaomba kila siku sana. Unajua utakonda eh? Imeandikwa ukifunga sana utakuwa modo, utakuwa misi. Sasa ukitembea utaonekana umeathirika. Wewe unaomba tu kidogo, dakika 5 tu. Amekutenda kwa akili.
Amen.
Okay, ukiwa labda nakwambia wewe unajua huduma sasa hivi, unajua lazima ujiongeze. Unajua wote unafikiri upako unapatikana. Mungu hawezaki kuleta mafuta wewe. Nenda kidogo mahali ukajiongeze, uchukue na kandumba kidogo, ukipuliza hivi watu wanaanguka, unaongezeka. Haleluya.
Amen.
Umetendwa kwa akili.
Amina.
Shetani ana mbinu zaidi, na yeye kama teknolojia ilivyoongezeka, na yeye anaongeza maarifa kututenda kwa akili kila kitu hapo leo.
Amen, amen.
Kwa sababu wana wa Mungu lazima tuwe macho. Anasema amejenga boma juu yangu, kanizungushia uchungu na uchovu, ameyafanya mapito yangu, amefanya mnyororo wangu mzito. Okay, mnyororo ni kitu gani? Anasema mnyororo maana yake ameyafanya mapito yako yamekuwa ni cheni, yamekuwa mzigo mzito. Anasema hata nikilia nikiomba msaada huyapinga maombi yangu. Je, kuona huko kanisani unaomba na ujibiwi? Napiga prayer. Baba, niko mbele zako, najua wewe ni Alfa na Omega, wewe ni mwanzo na mwisho, hakuna mwingine zaidi yako, nakutegemea Bwana Mungu, achilia uzima. Ukitoka tatizo liko pale pale. Je, ni Mungu ajibu? Je, ni Mungu atendi? Ni ile unakutana sasa, alafu anamuinua pepo mwingine kule, anamuinua tena rafiki yako sana, pepo linaanza linageuka, anambia mwambie hivi, hayo ilikuwa ni mambo ya zamani, hebu sasa twende kuna mahali kajiongeze. Unaona, lakini alafu anakuletea neno hapo, some na maandiko kabisa. Sio unajua Biblia inasema uchawi umeandikwa kwenye Biblia. Sasa kama uchawi ungekuwa hujaandikwa huku, ina maana kitu kimeandikwa, maana yake itakiwa tukitumie. Si Biblia inasema andiko, maandiko yote kwenye Biblia yafaa kwa mafundisho. Hata neno la uchawi bidi tujifunze, tulibebe tuwe wachawi, si ndio? Maana yake anakuletea neno kama hilo. Unachomoka unasema, lakini kuna hata mchungaji fulani, mwana juzi nimemkuta kwenye nyumba fulani ya yule mganga. Yuko pale. Kweli hapo sababu jirani. Unaona kule mchungaji, unaona gari, unaona hata ile kiatu akiacha, unaona hata kile kitambaa, unaona hata ile saa ya chaki. Zigo ule umetendwa kwa akili. Sikilizeni watu wa Mungu. Wakati tunaomba, Unajua kwamba Mungu anakutumia wewe kama silaha. Yeremia 51:20. Yeremia 51:20. Ndio.
1:20 Biblia inasema, wewe ulungu langu na silaha zangu za vita.
Ngoja ngoja kwanza. Sio Bwana wewe ndio fimbo yangu na rungu langu. Asema wewe nani? Anamwambia Yeremia. Wewe Yeremia, wewe ni rungu langu na silaha zangu za vita. Ehe.
Kwa wewe nitawavunja vunja mataifa,
Kwa wewe nitavunja vunja mataifa,
na kwa wewe nitaharibu falme,
na kwa wewe nitaharibu falme. Twende, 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 twende.
na kwa wewe nitamvunja vunja farasi na yeye ampandaye.
Nitavunja farasi. Kuna farasi wa giza. Kama nyinyi mnapo magari huku mnaona mnatumia punda, mnatumia ndege, na wao wanazo. Twende.
Na kwa wewe nitalivunja vunja gari la vita na yeye achukuliwaye ndani yake.
Sawa, twende.
Na kwa wewe nitavunja vunja mwanamke, mwanamume na mwanamke.
Sawa.
Na kwa wewe nitavunja vunja mzee na mtoto. Na kwa wewe nitavunja vunja kijana mwanamume na kijana mwanamke. Na kwa wewe nitamvunja vunja mchungaji na kundi lake. Na kwa wewe nitamvunja vunja mkulima na jozi yake ya ng'ombe. Na kwa wewe nitavunja vunja maliwali na maakida.
Sasa sana. Kufanya wewe ni bomu moja la nyuklia hatari sana. Ili Mungu aweze kuifikia, afikie mataifa, awafikie wakuu. Hashuki Mungu kama Mungu, anakutumia wewe ili Mungu aweze kufikisha injili, anakutumia wewe. Ili shetani aweze kufikisha uharibifu, anamtumia mtu. Anaweza akakutumia wewe ama yule na yule na yule. Kwa hiyo anasema wewe ni rungu la Bwana na silaha za Bwana za vita. Katika wewe nitavunja vunja wakuu na wafalme. Katika wewe nitamvunja mzee na kijana, msichana na binti. Kwa nini anasema hivi? Sikiliza. Sisi tumeumbwa ulimwenguni, hatujaumbwa tuishi maisha tunayotaka. Tumekuja tuishi maisha kama mbingu zinavyotaka. Tuko sawa?
Amen.
Huwezi kuishi kama unavyotaka, unaishi kama mbingu zinavyotaka. Tunaenda pamoja? Ili katika wewe Mungu, ili uharibifu wote uliotokea duniani hauji, hatumuonagi shetani, tunaonaga mtu ndiye amesababisha. Okay. Hamas walivyovamia Israel, silikuwa ni mtu, walienda kuwavamia Israel wakawapiga, vita imeshindwa kukoma mpaka leo. Wadi aliwaingia watu, akawaingia Hamas, wakaenda wakawavamia Israel wakawapiga. Hata mpaka leo shetani akitaka kuliadhibu kanisa anatumia mtu, atumie jirani, atumie ndugu, asema na wewe nitavunja kundi kundi, asema mchungaji na kundi lake. Ni nini maana yake? Kwamba kuna wachungaji ambao wamekuja. Okay, naomba hizi. Unaona kwa nini makanisa Mbeya yamekuwa vingi? Kwa nini unasema makanisa Mbeya inasikika sana kuuliza, makanisa Mbeya ni mengi sana. Na uovu Mbeya ni mwingi sana. Shida ni nini? Wanasema hivi, penye mzoga tai ni wengi. Kwa sababu hapa, kwa nini hizi hawa manabii feki wamekuwa wengi? Wao wanang'ang'ana ili kupofusha, ili kupotosha. Na hawa wa Mungu wanang'ang'ana ili kuwatoa watu mikononi mwa. Okay. Amos 3 mstari wa 12. Alafu tuchambue hapo, alafu kidogo, alafu ni tuende pole pole. Alafu tutabiri.
Haya ndiyo asemayo Bwana, kama vile mchungaji apokonywavyo kinywani mwa simba miguu miwili au kipande cha sikio, ndivyo watakavyopokonywa wana wa Israeli wakaao Samaria katika pembe ya semedari na juu ya mito ya hariri ya kitanda. Sikieni mkashuhudu juu ya nyumba ya Yakobo, asema Bwana Mungu wa majeshi.
Asante sana. Miwili na kipande cha sikio. Narudisha swali. Kwa nini unaona wana wa Israeli walitolewa na Mungu Misri, wakafika kwenye nchi fulani, wakafika jangwani kidogo, wakati Musa ameenda kidogo kuongea faragha na Mungu, wakatengeneza ndama. Haruni ndo alisimamia, akawa ndo mchungaji wa muda ule, kusimamia watengeneze. Wakayesu akasema, akawatoa vikuku, hereni, mikufu, nini na za masikio, zile pete zile inaitwaga nini hizi za masikio? Ni pete, ni pete, ni hereni. Wakatoa hereni, wakayeyusha, wakatengeneza ndama. Ngoja niwaambie siri ya kiroho. Wakati aliwatoa zile cheni za miguuni, Ukiona watu wanavaa hata Wamasai kule Arusha ndio wanavaa sana hizi cheni, ile wanavaa shanga sasa, sio zile nini dhahabu. Wale walikuwa wanavaa almasi kabisa. Wakati anachukua miguu hizi akatoa, alafu akatoa na kipande na hizi na hereni, zikaenda zikaiyushwa zikatengeneza ndama. Maanake ni nini? Cha kwanza akakamata utayari, wasimwelewe Mungu tena. Cha pili akakamata usikivu. Neno huja kwa kusikia. Hii sikio aliyochukua hii hereni, manake akasemesha masikio yake usije ukamwelewa Mungu. Akatengeneza ndama. Musa alipoteremka akasema walioko upande wa Bwana wakatoka wachache. Akamwambia vuteni panga. Akaua watu 3000 pale pale. Alipoua watu 3000 bado watu wanaendelea kabisa, ndama ndio uliotuotoa Misri. Ndama ndio uliotuotoa Misri. We ndama ndio aya. Akasema mbona nawamaliza hawa watu hao? Yaani mtu anauawa hapo na wewe anaendelea kusujudia ndama. Maana yake ni nini? Shetani akitaka kukukamata anakamata masikio. Wakati neno la Mungu lisomwa kwamba wewe itakuwa mzima, nakwambia no, hamnaga uzima. Wewe kwenye kansa hii watu wamekufa na kansa, unaambia kansa inatoka, no. Imekaa hapo. Amekaa kwenye masikio tu, yeye ana tafasiri pale pale. Ah, kunaga kupona kansa. Uje kuona vijana wanajisifa sema kuna ukimwi original na ukimwi fake. Nikisoma kwenye kitabu cha Isaya anasema Bwana aliyaponya magonjwa yote. Kwa kupigwa kwake aliyaponya magonjwa yote. Aniambie ugonjwa original na fake. Manake adui anakutafasiria hakuna ukimwi wa mapepo, afu kuna ukimwi original. Haipo kwenye Bible. Kama mchungaji apokonyavyo kinywani mwa simba, Biblia inasema muonapo uharibifu unatukia sana kwa wingi, makanisa yatafunguliwa, uharibifu utakuwa mkubwa. Ndipo mwana wa Mungu hayuko mbali, Kristo hayuko mbali. Kwa hiyo hapa mnapambana, manabii wa uongo wanang'ang'ana kuwachukua watu, na hawa wachungaji wa kweli tunang'ang'ana kuwatoa miguu yenu kwenye kinywa cha simba mbeni, nabii wa uongo na kipande cha sikio, wapate kumsikia Mungu. Kwa hiyo tunapofanya, mkitaka mfanye maombi haya, kama Mungu anaendelea kutupa neema kuwepo, tafundisha maombi kuweza kujua. Manabii wa uongo wanaenda wanaomba. Wanaomba nini? Wanaenda wanaingia kwenye maombi. Wakiingia kwenye maombi ya giza, wanasikilizwa na shetani. Alafu kuna utando wa buibui unakaa hapa juu ya anga, unazuia wana wa Mungu wasimsikie Mungu, wamsikie nabii. Manabii, wanabii wa uongo wanaomba maombi kwa bidii, maombi ya kipepo, maombi ya kichawi, ili sisi wana wa Mungu tusiwasikie watumishi wa Mungu wa kweli, tuwasikilize wao.
Amen.
Na ndio hilo linalotesa kanisa la sasa hivi, mtumishi wa Bwana. Ukitaka haina cha kupiga, piga kwanza huyu nabii. Hawa manabii fake wanaoomba kuwapumbaza watu. Ukipiga huyo, mimi nakwambia ni kama umeng'oa geti. Utaona watu watamiminika hapa, utaamini. Si ndio tumefanyaga pale Arusha. Huduma yetu ya mbingu duniani, ukiingia hapo, ukiingia kwenye mtandao, tuna watu mpaka tunakosa mahali pa kuwaweka. Sikiliza, sisi tunacheza kwenye maombi ya vita, tunajua kutambua nyakati, tuko nyakati gani, na unaweza kumshughulikia yule aliyoshikilia destiny yako, yule aliyoshikilia mema yako, unampigaje sasa? Wewe usema napiga, navunja, imeandikwa na miliki. Never, utapiga na bado tuko pale pale. Hawa wanapigwa kwa maarifa, wanapigwa kwa akili. Lazima tuingie kutudipu kwenye maandiko, afu tunajua tunawaendeaje. Ukiwaendea kiolela olela wanakutungua na wanapawa. Wana nguvu sana. Anaweza, yani ukimshinda rohoni, wataweza kukutumia watu live. Hizo pigwe risasi. Lakini sisi tunaye yeye aliyeshinda. Hata sisi alisema ametupa kushinda. Kwa kuwa Yesu ni mshindi, alitupaga kushinda, sio kushindwa. Ukiona unashindwa vita, kuna mahali umelega. Maombi, mimi nilivyoingia maombi na wapi historia ambaye hata nyinyi inawezekana. Maombi siri. Mimi nilisoma ile andiko linasema nitakutoa mavumbini, nitakuketisha na wakuu. Nikaingia nikaanza kukamata wakuu wanazuia mimi kuingia kuketi na wakuu. Kuna wakuu wanazuia kukaa na wakuu. Ingia kwenye maombi. Nilipiga maombi ndani ya mwezi mmoja tu. Yes. Nikaunganishwa, ikatokea mtu mmoja Ikulu akaniunganisha na Haroni Msekela. Yule jaji Haroni Msekela nilimhudumia mimi yule pale. Yule ndiye akaniconnect na Magufuli. Yule ndiye akawa ni njia ya mimi kumfikia mkuu. Nimeenda pale, tuende Ikulu, tukakaa pale. Tukaomba siku 7. Tumepokelewa na yale magari ya Nikasema yes, huyu Bwana tuliyemtumikia sio Mungu asiyosema uongo. Usimwambie lile lizee, hata kama ilikuwa lina uharamia mwingi. Nataka niwaambie kitu, japo kwa hii kitu watu waielewe. Magufuli ilikuwa huyu watu, Magufuli ilikuwa akija kukunyang'anya ulichokuwa nacho, wewe unakufa mwenyewe mwenyewe mwenyewe, ukitaka, yani unakufa mwenyewe. Yaani wewe umekuja, ulikuwa na makampuni kama yule alikuwa yuko bandarini, alikuwa na nyumba 70 za milioni 70 zilivyo taifishwa zile nyumba mwenyewe, akaenda, sio tuseme ameenda mbinguni, akaenda kuzimu mwenyewe.
Amina.
Huyo sikiliza, yule mzee alikuwa anapenda Mungu. Mimi na hadithi kwa sababu mimi nimekaa naye. Mzee amepiga magoti, kamera zikazimwa, huwezi kumwombea kiongozi alafu mzee anapiga pawa, makamasi yanatiririka, yananalia. Kitu nilichomsihi nilimwambia yule mzee, usije ukakiri kwamba mimi nitakufa. Biblia inasema hakuna neno la utani mbele za Bwana. Nyinyi mnavyokiri, mimi ndio imekuwa ngumu, bora nife kuliko kuishi, bora niondoke. Utaondokaga tu kwenye ndoa. Kwa sababu maneno, Mithali 6:2 inasemaje? Mithali 6:2, tuangalie maneno hapo tuone. Kitabu cha Mithali. Rudisha pale hapo tumalize hapo, tupige prayer hapo kidogo.
Tengwa kwa maneno.
No. Rudia vizuri kwa Bwana.
Mithali 6 mstari wa 2. Biblia inasema umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako.
Hujatengwa, umetegwa. Asante sana. Biblia waseme ni pepo liko hapo tunazunguka nalo nyuma. Kama fisi ambaye akiona unatembea na mkono na urusha hivi anakufuata hapo nyuma, utaanguka, utaanguka, utaanguka. Na shetani yuko hivi, huyu nakwambia atajisahau, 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 atajisahau. Unashangaa nitakufa, anaandika pale pale. Mungu tumeona amesema anakufa, hataki kuishi. Nawekwa muhuri. Hata kama unapita kwenye situation mbaya, hairuhusiwi kujinenea mabaya. Biblia inasema Mungu aliumba kwa kutamka, ametupa uwezo huo huo. Anasema kwenye Zaburi ya 82 mstari wa 6 akasema hamjui nyinyi ni miungu midogo. Sikiliza, Musa alipotumwa kwa Israeli kwa Farao, alitumwa kama Mungu, hajatumwa kama Musa. Hata wewe unapomwendea adui unajinadi kwa adui kama mimi Mungu mdogo nimesimama hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana Yeremia anaambiwa katika wewe nitavunja kila liwali, nitavunja wakuu, nitavunja farasi. Haijalishi, katika wewe, si katika yule, sio katika mchungaji, katika wewe. Mchungaji naye anaya kwake, katika yeye atavunja nani anayemzuia katika njia zake. Amesema hiyo kwenye tulisoma kwenye Maombolezo pale. Anasema hivi, ameziziba njia zangu kwa mawe yaliyochongoka. Hata nikilia tena, sema nikilia nikiomba msaada uyapinga maombi yangu. Ameziziba njia zangu kwa mawe. Okay, kuna mawe tuliyozibiwa kwenye njia za Bwana.
Amina.
Mawe yaliyochongwa ili upate kupita, upite kwa matatizo. Unanyata ukicheza mawe yanakukata. Huo ndio maana katika kazi ya Mungu kuna mapanga mengi yanatembea huku ndani. Lazima tuwe na tekniki ya kuweza kudhibiti hawa. Na hawa kwa Mungu ni kitu kidogo sana. Labda wewe uelewe tu hii tekniki ya watumishi wa Mungu. Kwa ndio maana nakwambia hivi kwamba lazima uwe namna ya kuzungumza. Lizungumze kanisa lako. Huko kanisa wewe kanisa lako unalisemaje? Unalizungumzaje? Biblia Yesu alimuuliza wanafunzi watumishi wa Bwana. Watu kule wananinena mimi nani? Hasu Elia mara Bisu nani? Na wewe Petro tu peke yake akasema wewe ni mwana wa Mungu, akasema si kweli. Wewe una akili katika hapo. Wewe ndio umefunulia, hao wote hawajaona chochote, wale nimekaa nao. Kama kuna Yesu alikaa na wanafunzi wake 10, wale aliogundua ni moja tu. Hawa wote tunaweza tukakaa na watu hapa mtumishi na bado hawajui waendako. Hawajui ufalme wa Mungu ni nini? Hawajui kabisa. Hilo unaona na mimi najumuika na watu kama wanavyojumuika. Ni swala la kumtafuta Mungu kwa bidii. Ndio Biblia inasema tafuteni sana Mungu kwa bidii. Bidii, imezungumzwa bidii. Okay, na kwenye kuomba omba kwa bidii.
Amina.
Kila kitu bidii. Fanya kazi kwa bidii.
Amina.
Omba kwa bidii.
Amina.
Tafuta Mungu kwa bidii.
Amen.
Tafuta maarifa kwa bidii.
Amina.
Tutalishinda hili jamani kitu kidogo.
Amen.
Ili itakuja kulijenda kuja waambia talichafulia hali ya hewa hapa. Wanajua.
Amina.
Wanajua hata kabisa. Na hawatakagi.
Amen.
Yaani iko hivi. Anaweza kawa yuko hapa, anaweza kawa yuko nje. Si anaweza katoka tu akaona hapa moto utawaka, nitalipuka muda sio mrefu.
Amina.
Si anajikujua tu anakaa hapo nje.
Amen.
Anaendelea na yeye kusikiliza huyu jamaa sasa kwani anamwambia haya tena?
Amen.
Hiyo siri imefungwa kwenye kujua. Niliwafundisha watu usichokijua hujui. Usichokijua hujui. Sasa unasema kitu nakijua katu kijui.
Kubali ufundishwe ukijue. Ukikijua hawa watu ni rahisi mno. Mimi baada ya kung'oa ile geti nikafika nikaenda nikakaa na Magufuli. Tukakaa pale, nilikuwa tuna ujenzi wa kanisa moja hivi tulikuwa tunajenga pale, akatoa, nakumbuka ule mzee alitoa milioni 15 kwa ajili ya kuchangia ujenzi. Akasema tukamwambia sisi bwana, sadaka yako nani tuna kazi ya Bwana. Katoa. Na yeye akatupa nauli milioni 4. Na mimi sikuenda mwenyewe, tulienda tukao watumishi 7. Ndiye Ikulu ndio ingia hapo Ikulu anza kung'ang'ana na mizimu ya watu. Chukua timu hapo 7 watu waone piga fataki hatari. Tulivuruga ile Ikulu mpaka walishangaa. Hiyo gongo ilikuwa inapigwa hapo, watu wanapigwa usiku na mchana. Mpaka akasema hii nimekubali. Kusikilizeni watu wa Mungu. Nyinyi mkitaka msishindane na watu kwa maneno. Nyinyi twendeni tushindane katika vitendo. Vitendo nini? Katika vitendo vya imani. Katika imani tushindane katika maombi. Usianze kujibishana. Unaanza kusema malile kanisa kule alifai. No, no, sio kazi yako. Wewe ng'oa hichi kifuniko.
Amina.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya alikiondoa kifuniko cha Yuda. Baada alipokiondoa kifuniko, kumbe kuna vifuniko katika ulimwengu wa roho tunafunikwa nacho.
Amina.
Wajiona mtu anakuambia kama mtumishi, mimi sioni, yani hamna mwanaume anayeniona kabisa. Sikilizeni mabinti mlioko hapa, mnataka muingie kwenye chama. Sikiliza, tafuta upako kwa bidii. Wewe tafuta tu mafuta, tafuta anointing, utaniambia. Watakutafuta. Wewe unaenda kujipendekeza kwa vijana, watakuharibia maisha yao. Kesho unarudi kwa mchungaji, hasi kutegemea. Wewe mwenyewe ndio ulijipeleka. Roho wako ndio ulijipeleka.
Amina.
Wewe tumekutana tu leo nikwambia nakupenda, unaishi wapi? Naomba namba zako chukua. Nataka nifahamu getoni kwako. La. Wewe umejipeleka machinjioni mwenyewe unakuja oh, sikutegemea kama angenichinja. Ulijipeleka mwenyewe kwa tamaa zako.
Amina.
Na Biblia yangu inaniambia Mungu ajaribu mtu, mtu anajaribiwa sawa sawa na tamaa. Kwa hiyo wewe tafuta mafuta. Kaa uweponi mwa Bwana. Kaa uweponi mwa Bwana. Yaani wakika wanaingia tu wageni. Hebu kuna binti moja liko pale Kenya. Huyu binti mpaka mchungaji wake aliyemwambia. Wachungaji ile kuna sana ukiona mtu ngoma isogee hii ibidi umwambie ukweli ni mchana. Mwanangu mtoto alikuwa na sura ngumu kweli ya. Sura kidogo haijakaa, unajua wajaluo kule wana sura yao ya kiume inaweza amekaa kaa mtini.
Amina.
Sasa amekaa pale kapiga mahesabu. Hakuna anayemwambia muoe. Umri unaenda amefikisha miaka 43. Hey, sasa hii kweli bwana kiona mwana hii na maneno huko mtaani mengi, hey, ukichelewa utazaa sijui nini telele, oh za mapema. Kapiga mahesabu. Hapa mimi nikukane, acha nijipendekeze kwa Bwana. Kaingia kwa Bwana. Akaona abudu, akiabudu watu wanalipuka mapepo. Nilikuja ni jamaa mmoja kutoka Uganda likakaa tena ni mtumishi. Kakaa hivi akacheki ile mafuta yule mtoto. Japokuwa ni sura naye liko limeenda left. Kapiga mahesabu ni sura mimi naoa upako hapa. Ya kuangalia sura alichooa ni upako.
Amina, amina.
Kwa hiyo ukimtafuta Bwana, nina uhakika hakuna kinachoshindikana.
Amen.
Tafuta Mungu. Biblia inasema hivi, mtakeni Bwana na nguvu zake. Unaweza kuwa unaye Bwana lakini hauna nguvu zake. Inaweza kuwa una nguvu lakini hauna maarifa yake.
Amen.
Inaweza kuwa una maarifa lakini ukakosa spidi, ukakosa mbio.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina, amina.
Liko likiabudu, likinyanyua mikono. Acha Bwana wewe. Nimemshuhudia yule sura imepinda kweli. Lakini jamaa akaenda kwa mchungaji, anambia mchungaji, huyu nasikia Mungu niko nasema hii ni bibi yangu hii. Nataka nichukue. Mchungaji, nipe utaratibu. Na mchungaji akasema afadhali huu mzigo ni utuliwe, maana mtoto amekaa miaka mingi.
Amina.
Afadhali mzee hii ifungwe hata kesho. Jamaa akachangamka mahali kalipo chap chap, harusi kafungwa.
Amina.
Huko ataenda kujua mwenyewe.
Amen.
Huyo akienda kuacha upako basi atachuja, ataanza vita vitaanza.
Amen.
Itakuwa afike kule ndo achochee zaidi.
Amen.
Oh, inuliwe Mungu wetu na kuinua Mungu wetu. Wewe nenda, yani ule ni kilichomuozesha ni upako.
Amina, amina.
Na kuna wadada wazuri kwa nia ole. Kuna upako. Sura unayo, upako huna. Umekosa hiyo.
Amina.
Lakini huyu sura mbaya, upako nao, upako kamwezesha.
Amen.
Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa, tafuta kuwa rafiki wa Mungu. Ili ukitaka kumfaidi Mungu, tafuta Mungu kwa bidii.
Amina, amina.
Omba kwa bidii. Taka karama za Mungu za juu. Biblia inasema Kolosai 3 ule mstari wa kwanza sema hivi, yafikirini yaliye juu, sio ya dunia hii. Tunafikiri mambo ya juu mahali Kristo aliko.
Amen.
Sasa ukianza kuwaza Ingia niliwaambia imekuja kwa watu walio wake. Sasa sisi ni wa corona, sisi wa uzima. Inafuata watu wake, watu hawakunielewa.
Amina.
Ilipita na watu wengi mno. Kapita mpaka na wengine watumishi wa Mungu Yesu walichemka wapi?
Amina.
Waliingia hofu.
Amina.
Mtumishi yeye anafundisha watu kwenda, jamani, msiogope, mwenyewe ana hofu tebe.
Amina. Amina.
Ametendwa kwa akili. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo baada ya hapo nikagundua kwamba Mungu, mimi nilimtafuta, ndugu zangu wamesoma, hawaji kukaa na wakuu. Baada nilivyotoka Ikulu nikamwambia Mungu, na nje nitafikaje? Sina elimu, nitafikaje? Nataka nikanyage nchi zaidi ya 18. Nimwahidi Mungu nchi zaidi ya 18 lazima nisikanyage nje, nikitoa ya Tanzania. Nitendwa naendaje? Ndio hiyo nikaingia nikaanza kung'oa tena mageti ya kimataifa. Nang'oa Baba kwa jina la Yesu. Umesema tutakanyaga mataifa na mataifa watatupa utajiri. Haijalishi ya majamaa yanafunya, ndio yana elimu lakini hayana elimu ya Mungu. Mimi nimebeba jina, nimebeba ile damu. Najua nimesimama kwenye nafasi ya Bwana. Nang'oa geti la Kenya, nang'oa geti la Uganda kwa jina la Yesu. Hao waliosimama kwenye malango ya Uganda, kwenye malango ya mageti ya pale ya Kenya, Baba kwa jina la Yesu umenifanya mikuwa rungu lako la silaha za Bwana. Oh, katika mimi nampiga aliyosimama kwenye malango na mbomoa na muondoa kwa jina la Yesu. Oh yeah. Ninamaliza wiki, simu moja Kenya, nikaenda nikakutana na kijana mmoja anaitwa Daniel. Tena tulienda na Masaka bwana. Katokea simu Uganda. Nenda na Masaka, simu acha yule rafiki yangu sana. Yule ndo huyu ndo alinifungua mambo mengi sana. Yeye alitangulia kwenye huduma, lakini mimi nilivyookoka, mimi nimekulia kwa Sabato. Nimeokoka nikabatizwa kwa Sabato kwa maji mengi, nikasali kwa Sabato zaidi ya miaka 2. Nikatoka nikaingia kwenye makanisa ya kinabii. Nikapiga pale nikaona wizi mtupu, nikachomoka. Nikakutana tena makanisa hizi huduma si mara wachungaji nini, kumbe kuna wizi umejaa huko, nikamse mimi niko sawa. Nikamwambia mzee, hii wizi tukiendelea nao sio salama. Niona hapa wananikata mabawa. Nikachomoka fika mahali nikasema sasa sitaki kanisa lolote, bora nirudi msikitini. Yesu akanitokea mwenyewe. Akaniambia kumbuka tuliweka agano na wewe. Akaniambia kabisa. Akaniambia kabisa, kumbuka agano niliyofunga. Alinibeba akanipandisha kwenye ghorofa juu sana. Nikiwa huko juu niko naye, nikamwambia, akaniambia unaona huko chini. Kwa hiyo nataka nikurudishe huko. Nikamwambia mzee huko chini. Hapana mzee, nibaki hapa hapa juu. Hapa hapa. Nikaangalia huko chini. Ah, mzee nirudishe huko chini tena. Maana yake mimi silimwambia wewe haupo. Nikamwambia nimeona bwana bwana, ndio nataka nikurudishe huku tena. Akanionyesha ile mazingira ya kurudishwa kwa alikonitoa. Nikamwambia mzee, hapana hapana mzee, basi si naendelea na kazi yako, sitaki tena ubishi, wacha tuendelee. Ndio kazi kaanza. Kuna watu wako yamkini huko hapa. Ulifika mahali ukaanza kuona bora urudi kwenye maisha ya kale. Biblia inasema tazama ya kale yamepita, usiyatamani ya kale tena.
Amina.
Paulo anatuambia vizuri, anasema hivi, usiyakumbuke mambo yaliyopita.
Amina.
Unayakumbuka ya nini? Mimi nimeanza kuyakumbuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa sikiliza. Tukimtaka Mungu kwa bidii, hakuna kinyamkera kinaweza kukuzuia. Tunaingia, mimi tumeenda Tanga, tumeenda kuhubiri Mwanza, tulienda sehemu nyingi. Hata hapa ilikuwa na semina ya Singida, nimekuja kwa ajili ya shughuli, nikitoka hapa nilikuwa niende Singida nikavuruge. Singida kuna uchawi wa kutosha. Ukienda kama una imani yako ya kuungaunga ya kukamata mbu. Sio sasa walokole nao wana maombi ya kujitetea. Yeye yuko Baba katika jina la Yesu Kristo. Wewe umesema tutakanyaga nyoka na inge. We dada, hebu lete fimbo, huyu mjusi ameingia saa ngapi? Shindwa kabisa, mpelelezi mkubwa huyu. Baba kwa jina la Yesu. Maombi ya kutaka umbu, wewe umbu ndio umeingia. Nimekuua kabisa. Huwezi kumuona Bwana kwa namna hiyo. Adui hata kupiga tero tu. Wewe kuona mtu akiingia kwenye maombi anapata mahangaiko. Yaani unaingia kwenye maombi ndio unaanza kuangalia simu ijakaa vizuri. Baba kwa jina la Yesu umeiweka hapa. Ripa pa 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 ipo chini imekaje? Ra pa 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 pa. Ipo hapo umesema Bwana hakuna kinachoshindikana. Ipo chini haijakaa vizuri. Unairudisha tena. Ni adui anakuchezea game, anakuondoa kwenye target. Ili ulikuwa unalenga shabaha, sasa unailenga shabaha pale. Alafu sasa anaanza kukuhangaisha, rudi angalia pochi, kweli pochi sijafunga zipu, unafunga Baba kwa jina la Yesu. Ine kumbe nimeacha Biblia iko wazi, unafunika. Ndio watu wengi wa Kristo tulionao. Unatakiwa ukipiga magoti my friend, umepiga magoti hapa. Yaani unamimina, mimi kilengaga silaha nalenga hizi. Oh, usikatize kwenye anga langu, mimi ni hatari sana. Yaani kilenga ni hakikisha hata kama utakuja nyuma unanishika unanivuta shati. Ndio maana tunaambiaga tuombe ufunge macho. Mara nyingine Na hasara. Ndio watu kiomba tufunge fumba macho. Sasa unaanza kuomba mara kuna mtu apita unaanza kuona jamani amevaa nguo nzuri huyu. Huyu amevaa gauni gani huyu? Yaani huku uko naomba hapa kwa jina la Yesu. Unaanza kukagua watu na vivu huko kwenye huko bwana afya yuko hapa nakagua usafi wa watu. Lazima ifike mahali tutoke kwenye hiyo zana. Ni mbaya, ndo nimeona Wakristo wengi wanafeli pale.
Amina. Amina.
Tukiingia kwenye maombi ya vita una mute simu. Unapiga simu mara dededede, unaanguka hapa, kasimu kako umekaweka hapa, mara ka message kameingia rapa pa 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 pa. Pa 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 pa, Mungu unaona? Naomba mtoto ameanguka mkono umevunjika. Ya, haleluya. Oh, shetani shindwa. Hapo umeingia uoga, sasa unaanza kupiga maombi ya uoga. Oh, shetani unashindwa. Huna mamlaka. Na wakati ulikuwa unalenga kitu kingine. Una mute simu. Kama Bwana atawaua, wewe hata ukifanya hautaokoa chochote.
Amina.
Siku moja sitasahau, niko Dar es Salaam. Nafanya huduma na mwanajeshi mmoja mkubwa sana. Huyu mwanajeshi alienda Lebanoni kupigana vita, akapandishwa cheo. Alipopandishwa cheo huko kwa Lebanon. Sasa wakati wanatembea jioni jioni kwenye saa 10, asema kuna kaupepo kakavuma, mchango karukia takataka likaingia kwenye jicho, kasigina tu jicho hivi. Kasigina jicho, kaenda kalala usiku, amka macho yametoka kama ya magari hivi. Sasa kawaza sasa mtoto mwenye hela ni mtu kwa hela, babake tajiri sana hapo Dar es Salaam. Akasema ngoja niende basi nikacheki hospitali. Alipoenda kaona kwanza siende hospitali, akapelekwa hospitali ya India, kapelekwa India. Mtoto wa foko hela ipo. Kafika India leo kipimo na shetani ni muhuni. Kafika kwenye kipimo anacheki kwenye kipimo kupima macho, pepo likapita pale, likaonyesha ni kansa. Wakang'oa jicho. Waambia nenda ukae miezi 6 urudi tena tuje tucheki kama imeingia na ile lingine ling'olewe. Kijana ndio alikuwa na mtoto mmoja na mke wake alikuwa ni mjamzito. Angalia wana wa Mungu anayetendwa kwa akili. Kang'olewa jicho. Sasa akapewa simu, mke wake alisomea hapo Wasibu Arusha. Akawa na namba akasema lakini sasa ni ile ubisho, si unaogopa nimshirikishe mtu mimi na sisi tumesoma hata tuelewaje. Unajua na uchoyo huu ni Biblia inasema kwenye kitabu cha Luka 20 roho ya choyo. Kaka uchoyo akamtumia labda akija atataka na kasadaka. Kaka kasadaka kakamfunga, akaenda katozwa nyingi. Sasa dada kumbe angepiga simu kabla, niombe kabla hajaenda hospitali. Kanyamaza. Alivyoenda pale akakali. Cheki cheki kipimo kinaonyesha kansa, wakang'oa. Wakaweka sijui jicho la bandia pale. Wakamwambia ndo kakae miezi 6 arudi. Sasa baadaye ndio mke akasema jamani tumepatwa na majanga. Yaani mume wangu jamani alipopandishwa tu, jamani alipofanya kule Lebanoni vizuri akapandishwa tu cheo. Wakampiga. Wivu kazini kule. Jamaa kang'olewa jicho. Sasa wewe mwanajeshi huna macho utaenda kumkamataje adui? Si uone? Si bidi ukae nyumbani.
Amina.
Bidi uache kazi. Na kijana mdogo kabisa akang'olewa jicho. Sasa rudi kuyo tukaenda tukakemea pale. Ana nyumba pale sijui sehemu moja wanaita sijui Madale huku Dar es Salaam, sehemu moja wanaita sijui Madale, mahali anajenga Diamond huku. Amejenga kijiji eti. Hiyo nyumba umeingia ndugu yangu. Yaani uwanja wenyewe hii kanisa ni dogo, hiyo ni sebule tu. Ameweka litivi la mazoezi pale na kuambia likuya akasema jamani. Yaani shetani, yaani kama na jamani tajiri hivyo unamvuruga tu. Nenda tukapiga maombi, pepo likaongea bwana ndani yake. Si ndio tuling'oa jicho. Wewe uling'oa jicho au ni hospitali uling'oa jicho? Asema mimi nilijibadilisha. Nikajifanya kansa, muda cha kansa. Kapiga pepo likatoka. Karudi kwenda Muhimbili kufanya check up. Kwanza mambo huna kansa. Wanamwandikia kwanza yule aliyokung'oa jicho atakiwa shtakiwe amekung'oa kimakosa. Sasa jicho limeshaenda. Utalirudishaje? Jamaa hana kazi. Wakati tunafanya ile ibada usiku saa 7, sintasahau tarehe mwezi wa 7 tarehe 1. Nilikuwa Dar es Salaam pale. Wakati napiga ile ibada, kulikuwa kuna mtu ametoka Singida alikuja kwenye maombi Arusha. Nikampokea. Maana niliambiwa mimi ni mtu wa Singida samani jamani. Mtu wa kule Singida. Hasa nikamwambia jana naomba uje umhudumie mchungaji maana tunakuelewaga haya mambo nayaweza. Hasa wakati mimi binti nimempokea Jumatatu, mimi Jumanne ndo nikasafiri kwenda Dar, nikamwacha na mama mchungaji. Sasa mama mchungaji ile kuna mahali sio alilega kidogo, wakashindwa kuelewa haya mambo. Lakini nikamwambia huyu asilale na watoto. Watoto wangu walikuwa sio wakubwa sana. Alale na watoto. Mama fanya namna, watoto bora wale ni watoto wako. Huyu alale peke yake, hatuwezi jua anaumwa nini. Wakati usiku niko kwenye maombi, Mungu ananiambia, huyu mtu mbona ana HIV. Nikaamka nikampigia simu nikamwambia wife, huyu mtu sasa hivi nimeshafika Dar es Salaam, wakati naomba niko kule, nikamwambia wife, huyu mtu anaumwa. Sasa usiwaambie ndugu zake, ila nendeni mkampime afya, peleke kwenye maabara. Walipompeleka afya, akakuta sasa kijijini kuna zana moja ya kijijini. Mtu ameathirika baada ya kula dawa, anaona amelogwa, wanamhangaisha kwenye dawa za kienyeji. CD4 zimeliwa karibu zinaisha. Huwa alikuwa Unajua wale wadudu wakipanda inakuwa fungus, wanakuwa mtu anakuwa anafanya vituko sana. Kwa ilipoletwa sasa usiku wake hiyo tarehe 1 mwezi wa 7, chumbani akachukua kiberiti, akawasha godoro, afu akalala juu. Akajifunika, akatulia. Wife ni amelala kule chumbani na watoto wake. Moto kawaka kwenye chumba cha watoto, moto katoka sebuleni. Ukashika sebuleni, makochi yote yakashika moto, yakashika TV, mandoo yote yakashika moto, yaani vitu yote. Ukitaka kujua Mungu tuliye naye ni Mungu mmoja hatari sana. Gesi ilikuwepo pale, imejaa moto pale. Moto umekataa kwenda kwenye gesi. Gesi ingelipuka pale nisingeokotaga vitu. Lakini moto ukazunguka, yaani moto ukazunguka gesi. Ikaachwa hapa, moto ukazunguka, ukaja ukashika ndoo huku, ukashika vitu vya huku, ukazunguka ukaja huku, ukala huku, ukashika singodi ya juu ikashuka yote, pale ikashika. Wife amelala hajui chochote. Dada anaungua moto hali. Na watu tunasema sisi watumishi wa Mungu tunafanya kazi moja hatari sana. Lakini lazima tuwe waombaji na tuwe na maarifa mno. Huyu alizamiria kufa na familia yangu. Wakati niko nimemaliza ile ibada saa 7 usiku, nimeingia, nilikuwa na mtumishi mwenzangu, nikamwambia tuombee familia. Akaniambia unaona, nikamwambia naona sio kitu kizuri, tuombee familia tuitenge na mauti. Simu inapigwa saa 8:30, wife ananipigia simu sio kawaida. Anaambia huyu binti amewasha nyumba moto, anatuulia huku na watoto wangu. Kwa mama anawaza kufungua mlango wa chumbani kuangalia sebuleni, moto unawaka masofa matatu. Ya waka hatari. Huko pale na narudishia mlango akarudi ndazana atokea wapi? Akabaki sasa, nikamwambia fungueni dirisha ili hewa, ile oxygen, ili hewa Sasa watoto, kuna kabinti kangu kana miaka 12 ndo kalianza kuzimia na lile kwa ajili ya ile hewa, sio jua magodoro, mapazia, mandoo, yani nyumba ilikuwa ni nyeupe, rangi nyeupe, lakini ikawa nyeusi kama ile speaker. Ile walivuta ile moshi wote. Ni nini? Mungu alisimama. Nilichomwambia Mungu, nimeacha familia. Nimesema Bwana sipolinda mji, mimi nalinda nafanya kazi mliku. Kabidhi hii familia. Mimi niko shambani pako. Hakikisha usalama wa familia yangu. Agano langu mimi na wewe. Baadaye nikapiga simu kwa majirani watoke, simu zimezimwa. Shetani yupo mbaya. Pigia majirani hapo, simu zimezimwa. Mzee, napiga prayer. Sasa imani ilipanda. Yaani kama kiwango cha imani ungeniona siku hiyo. Niliomba na hapo darasa niliomba mpaka nguo zimeloa maji chepe chepe. Unacheza wewe, familia inataka kuondoka hapo. Hala. Hapo sio maombi ya lele mama eti. Nilipiga maombi hayo. Asa adui nilimwambia wewe adui ni muongo, bado hujanipata bado. Bado Mungu wangu yu hai. Kama aliweza kuzuia moto wa kina Shadrach na Abednego, hata hii inawezekana. Watoto wangu walitoka na harufu ya moshi tu. Yule binti aliungua akafa. Ni mdada alikuwa na watoto watatu. Nashuhudia mambo niliyoishi mwaka jana mwezi wa 7. Sikilizeni. Nikamwambia wife, kazi ninayofanya wewe unaelewa mafuta Mungu alionipaka ni mafuta ya vita. Kwa mama, kama wewe uko na mafuta ya vita na wewe ni una mafuta hayo hayo. Hakikisha ninapotoka naenda kule lazima uwe active rohoni. Lazima uwe attention rohoni. Kwa hiyo Mungu alituponya kwa namna hiyo. Nataka nimwambie nini watumishi wa Mungu? Wakati tunafanya kazi ya Mungu, tunawapokonya watu kwenye kinywa cha simba. Kinachotakiwa simba huyo shetani anakuwa na hasira na wewe unayewarudisha watu kwenye kweli. Akishindwa wewe, anaendaka kwenye familia kulipiza kisasi. Ili akusema hivi, ili akuweze kukunyong'onyesha wewe ushinde kuomba. Ili leo kweli sasa ningeambia fumba na kufungua, una mke, una watoto, una kila kitu, una nguo, una ni kila kitu. Umebaki kama ulivyo hivi. Sitaanza kuomba yale maombi ya kumnung'unikia Mungu. Mungu gani wewe? Mungu gani? Mungu gani nakutumikia umeacha familia yangu inakufa? Mungu gani? Lazima Mungu akafanye. Nataka niwaambie watumishi wa Mungu. Siwaambie kwa kuwatisha. Haya ni mambo yanatokea ukitaka kufaidi Biblia hivi. Niwaambie watu hivi. Niliwafundisha watu pale Kenya. Nikaambia kataa vita ili ukwepe maisha. Yaani kwepa vita alafu ukwepe maisha. Kubali vita ili ufanikiwe kiroho na kimwili. Ukikubali kuingia vitani lazima ufanikiwe. Kwa sababu hakuna mwanajeshi anayesema wewe unataka kuwa mwanajeshi kwa sababu mimi ni mwanajeshi ila sitaki vita. Hiyo hamnaga hiyo. Hamnaga vita, utaenda mzee. Utaenda tu hata kwa lazima. Kama umechaguliwa kuwa mwanajeshi, vitani ni lazima. Kwa ndivyo na sisi tu, sisi Biblia inasema sisi ni majeshi ya Bwana.
Amen.
Sasa katika sisi, katika Mungu tunavunja vunja wale Tunavunja vunja wale watuzingao. Biblia inasema wamezizinga njia zangu, wanasema wananizinga, kwa hiyo wanatuzuia. Sasa yule anayekuzuia wewe usianze kuleta zile huruma za kidini kwamba Mungu anasema mwombee mchawi, mwombee adui, hii siku ya kufanikiwa. Mimi nikuombea leo baadaye ili nije ili nini nikifanikiwa nje nikuringishie. Yaani hizo ni manteli za mambo ya zamani hayo. Napita na wewe. Kwani greda likiwa linatengeneza barabara linachagua visiki. Kuta jiwe linang'oa, likuta umekaa vibaya hata wewe mwenyewe unabebwa. Ndivyo na wewe hivyo, wewe ni tinga tinga mzee. Ukipita pita yoyote iwe ni ndugu amekatiza kwenye maisha yako hujamuelewa, malipita naye. Biblia inasemaje kwenye kitabu cha Isaya 6 mstari ule inasema baada ya mfalme Uzia kufa nalimuona nani? Na huyo Uzia alikuwa ni nani kwa Isaya? Alikuwa ni mjomba wake. Isaya miaka yote linahangaika, kumbe limjomba linamzuia hapo, hakuna kufanikiwa hapa. Baada ya kulifumua, hey. Hivi Mungu kumbe uko hivyo. Hii miaka yote kuanzia sura ya kwanza nimeandika, leo kumbe lijamuona Bwana. Tunaweza tukawa tuko kanisani lakini tuje kumuona. Unamuonaje? Mpaka ajifunue kwa kiwango ambaye hajai kujifunua.
Amina.
Utasema yes, huyu ndio Mungu ninayemtaka. Kwa nataka niwaambie watu wa Mungu, tutakuwa na maombi. Japokuwa muda wangu utakuwa ni Jumapili, si ndio mtumishi wa Mungu? Sio tutakuwa kwenye kazi za watu. Jumapili tunapata. Kama mjai kuomba, naomba mjitahidi. Nitawapeleka mchaka mchaka, mtanichukia lakini bado mtanikumbuka.
Amen.
Sawa eh? Tutakuwa na maombi, yani tutakuwa na neno. Tunasoma neno kwa dakika 5. Linatuelekeza tu. Masaa hayo, teremusha aliyokaa juu yako. Huyu aliyopanda farasi yako mshushe.
Amen.
Ukae kwenye farasi yako.
Amina.
Huyo mtumwa aliyokaa kwenye nafasi yako lazima umuondoe.
Amina.
Mimi baada ya kuondoa hao waliokalia nafasi, nikafika Ikulu, nikaenda Kenya, nikaenda Uganda, na bado na bado nitaendelea kwenda.
Amina, amina.
Nikamua tena geti la pili, sasa hivi naenda bungeni. Niko bungeni, tunataka ingie bungeni, tunaomba kwa ajili ya kuombea nchi. Mwaka juzi tulikuwa pale na Simba Choweni, tulikaa naye. Kaa pale akasema, wewe unaona mchungaji mdogo mdogo, ngambia sio mdogo, mimi ni mlimi, mimi ni jabali la kale wewe.
Amina, amina.
Mimi huku mlimi mdogo, huku ndani ni jabali la milele.
Amina, amina.
Nikipita napita na wewe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hebu tusimame.